Masanja Television.
Yes, mtazamaji wa Masanja TV ambaye umechukua time yako kutazama Masanja TV muda huu, naitwa Evans Kazi. Leo nimepata fursa ya kumtembelea ndugu yetu, yeye ni actor, ni video king, ameonekana kwenye nyimbo tofauti tofauti za wasanii tofauti tofauti hapa nchini Tanzania. Tupige naye story kuhusiana na industry, kuhusiana na janga ambalo linaendelea, kwa sababu amekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye ameonekana kwenye video za nyimbo ambazo zinahusiana na janga hili ambalo linaendelea sasa hivi duniani la corona. Jamaa anafahamika kama Mr. Iki. Inakuwaje mzee?
Eh bwana, poa kaka.
Umenyuka.
Asante kaka, kawaida kawaida kaka.
Umetisha mzee.
Eh bwana, asante sana kaka.
Umeswitch kinoma, nani amehusika?
Eh bwana, huyu anaitwa Pizzo Nation, ni bro ambaye yuko maeneo ya Kinondoni B, mtaa Togo pale ndo anapatikana. Hii ndo kazi yake.
Sawa. Bwana, mimi nakufahamu vizuri, labda Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi na wenyewe wanatamani kupata fursa ya kukujua kiundani. Huyu mwana tumemwona sehemu fulani na vitu kama hivyo, anafanya hivi na hivi na hivi, lakini hatuelewi, yani movement zimekuwa nyingi sana, hususan katika kipindi hichi cha janga ambalo linautikisa ulimwengu, janga la corona. Tuanzie hapo, kuanzia historia yako ya career ya maisha ya usanii ama maisha ya sanaa kwako, ulianzia wapi na mpaka hapo umefikia?
Of course mimi nilianzia nyuma kidogo. Nimeanzia kwenye baadhi ya movie ambazo nipo nimeshiriki, ambazo baadhi ya movie nyingi hazikutoka bado mpaka sasa, na nipo kwenye kama hivi mnavyoniona kwenye baadhi ya videos ya music. Yes, hivyo.
Sawa. Baadhi ya video za music ambazo umezifanya mpaka sasa hivi zipo ngapi, na labda unaweza kututajia ni zipi na zipi?
Kwa idadi kiukweli naweza nikadanganya kwa haraka haraka, ziko nyingi, ni nyingi, ila kwa kipindi hiki, kwa hili janga ambalo tuko nalo, ndio nyimbo nyingi ambazo nimekuwa nikionekana nikishiriki. Yes.
Sawa. Ushiriki wako wa kushiriki kwako kwenye nyimbo ambazo zinahusiana na janga ambalo linaukumba ulimwengu hivi sasa, wewe kama msanii unahisi kwamba limeleta impact kwako ama lina impact kwenye sanaa yako na lijaleta changamoto zozote ambazo unakutana nazo huko mtaani, labda kwa ndugu na jamaa na marafiki?
Of course, kila kazi changamoto huwa hazikosekani, hususan hasa hii kazi ambayo mimi nimeifanya kwa kipindi hichi ambacho tuko sasa hivi, kipindi kigumu ambacho tupo la janga la corona. Ukweli changamoto nyingi nimekutana nazo mtaani, kwa sababu baada ya video kutoka, baadhi ya ndugu, marafiki na jamaa ambao wananifahamu walishikwa na butwaa baada ya kuona zile video na kuhisi labda mimi ni miongoni mwa mgonjwa ambaye nimeshapatwa na ugonjwa huu, lakini na mimi pia nilipata fursa ya kuwaelezea kwamba nipo tu ni kama kazi, nipo kazini, hapana, mimi sio mgonjwa. Kwa hiyo niliwaelezea hivyo, na vile vile baadhi hata pia ya watu ambao wananifahamu tu ambao siko karibu nao sana, nimekuwa nikipita mitaani wamekuwa wakishangaa sana kuniona kwamba wao waliwekea fikra kwamba mimi ni mgonjwa kweli, lakini uhalisia ni kwamba si mgonjwa na wala sikuwahi kuumwa kiukweli. Nipo tu katika kufikisha ujumbe kwa jamii, kuburudisha na kuelimisha pasipo kuvunja sheria na maadili ya nchi yetu.
Sawa. Ulipopata michongo ya kuhusika ama kuwa muhusika mkuu kwenye hizo video za nyimbo ambazo zinatoa hamasa, zinatoa mafundisho ya jinsi gani watu tunaweza tukajikinga na ugonjwa huu hatari wa corona, wewe kwanza ulilipokeaje na ilikuia kwako vigumu ama ulichukulia it's easy wewe kufanya hivyo kwa sababu ni msanii?
Kwa upande wangu mimi sikuona ugumu, kwa sababu mimi kama actor, mimi niko tayari kucheza kwa staili yoyote, maana ndio kazi yangu. Yani sio tu kucheza kama mgonjwa ama maiti. Yani mimi niko tayari kucheza kwa staili yoyote ili mradi nifikishe ujumbe sehemu husika kwa jamii namaanisha. Kwa hiyo niko radhi kucheza kwa staili yoyote. Kwa hiyo mimi kwangu hainiwi ugumu kwa sababu ni kazi ambayo tayari nishaizoea na experience nayo. Yes.
Sawa, unaweza kutajia kazi moja ambayo imefanya na imefanya vizuri sana kwenye platform mbalimbali, kwenye vyombo vya habari na vitu kama hivyo. Kutajia kazi moja tu tupate kufahamu, ili mtu ambaye anakutazama idea yake sasa ndo ije, kumbe yule jamaa ndo yule ambaye alikuwa kama maiti kwenye video fulani hivi.
Okay. Video ambayo nilicheza mojawapo kati ya hizi video za music za Corona ni moja ya video ya Mr Finance ambayo pia inaitwa hivyo hivyo Corona. Yeah, ndio ambayo nilicheza na nyingine nyingi tu. Yes.
Sawa.
Unaweza ukatuambia experience yako ya kufanya kazi tofauti tofauti na kuhusika kwenye kazi tofauti tofauti ambazo zinahusiana na sanaa. Unaona wapi wimbi la sanaa hususan katika kuimba vitu vya kuelimisha jamii? Wewe unaona wapi mziki kwamba unafanikiwa katika level hiyo, yani unafanikiwa katika kiwango hicho cha kuelimisha jamii?
Of course mafanikio unajua yapo popote, na mafanikio pia lazima uanze kwa kuelimisha, kuburudisha jamii, na si kupotosha of course. Kwa hiyo mafanikio pia yanaweza kaja hivyo, na tunaona mafanikio asilimia kubwa yanakuja kwa staili hiyo. Ni lazima uanze kwa kuelimisha, kuburudisha hivyo.
Sawa, labda una neno ambalo unatamani kushare na Watanzania, kuambia watazamaji kwamba ni kipi ambacho tutegemee kutoka kwako kwenye kazi zako na vitu kama hivyo, na labda wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, ili waweze kufuatilia kwa karibu zaidi.
Kitu ambacho napenda kuambia Watanzania ni kwamba zipo kazi nyingi, ziko nyingi mno ambazo tofauti na hizi pia ambazo wamepata kuziona. Ziko nyingi ambazo nimeshiriki. Yes, hivyo kwa hiyo wakae tayari tu kulipokea na wasichukulie kitu ambacho wanakiona kwenye television au kwenye media tofauti tofauti kwamba ndivyo nilivyo. Nipo kazini. Kwa hiyo wasichukulie kwamba kama vile wanavyoniona niko kama mgonjwa mahututi, maiti. Wajue tu nipo kazini mimi wala siko yeah, hivyo.
Mtaani ile ukipita ile yule anaumwa corona ama yule namna gani vipi, nyingi sana hizo, ama watu wamekukaushia tu wanaelewa kwamba ile kazi.
Hiyo ipo, nimekutana nayo sana, lakini kwa kuongea, unajua mtu akiwa anakuona kwa kuongea anahofia, ila unaona tu the way wasiwasi ambao yuko nao ukipita na kunyoshia na kushangaa kwamba da jamaa hivyo wanaonyesha kwamba ni mgonjwa na nini, lakini si mgonjwa. Kwa hiyo napenda tu kuambia hivyo, watoe wasiwasi, mimi si mgonjwa na wala sikuwahi kuumwa hivyo, ila nipo tu kama daraja kujaribu kufikisha ujumbe sehemu husika.
Labda cha mwisho ambacho natamani kushare na Watanzania kuhusiana na kile ambacho unafanya, movement ambazo zipo na umeonekana kwenye video mbalimbali ambazo zinatoa elimu ama kuelimisha jamii kuhusiana na kujikinga dhidi ya ugonjwa wa corona. Labda la mwisho ambalo unaweza ukalisema wewe kama muhusika ambaye unahusika kwenye video hizo ambazo Watanzania wamepata kuziona, unatamani kuambia nini?
Mi cha kuambia Watanzania wenzangu kwamba tuzingatie zile taratibu na ambazo zile taratibu ambazo zinatolewa na mamlaka husika kama wataalamu wa afya na serikali kiujumla, kwa kujikinga kwa kunawa mikono na maji tiririka, na kupaka sanitizer anytime na kuvaa barakoa kama inavyotakiwa. Yes.
Basi sawa, ni jambo jema sana kama ulivyosikia. Basi wewe chukua hatua, fuata sheria ambazo zinatangazwa na mamlaka husika za afya kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ulimwenguni this time, kuhakikisha kwamba unatumia sanitizer kwa ajili ya kujisanitize mikono yako, unakuwa salama kabisa. Lakini usisahau kwamba ku keep distance, mita 1 na mtu ambaye unaongea naye ama unazungumza naye, itakuwa safe sana kwako kuhakikisha kwamba unakuwa salama. Lakini kitu kingine ni kwamba usisahau kuvaa barakoa. Hivyo kwa hiyo ni vitu vya kuzingatia sana wakati huu ambapo tunajitahidi kupigana na kutokomeza corona hapa ulimwenguni, especially katika nchi ya Tanzania. Tunaamini kwamba Tanzania bila corona inawezekana. Nilikuwa na Mr. Iki, naitwa Evans Kazi, unaweza kuniita hivyo Evans Job. Saluti sana, endelea kutazama Masanja TV.
Masanja Television.